Ya amani.
Oui, alo. Unataka nini? Shia. Nikutumie franka yenye libakia. Lakini nyi batu ya kwabo mvye kure, muko na roho nguvu kabisa.
Ehe.
Eh? Kweli kabila yenu ni ya bakorofi tu. Bongo yako. Sitakupatia hata infra. Ndo utanibeba kote kwenye unapenda. Ile ndio mimi nakwambia. Unanitumia biashara ya mubaya ya kuoza we. Achana zile explication zako za uchimbi. Sitasikia vile. Bon, haiko kuniambia sema no juba nafunga frontiere ndio utasababu kama unanitumia bunga ya kuvunda na iko tosha harufu. Bunga ya kulobana. Toka.
Lakini Zamiri, unaweza niruhusu nikufasirie kidogo?
Tafasiria nini?
Sitaki. Kama unawazia kama ndatuma franga zingine kwa wale bandugu yako ba mwizi, oh,
Nikufe tu bure.
Wamwizi?
unadanganyika. Bila haya, mnajipermettre kunitumia vitu ya kuoza tena vya kidogo, kantite kidogo kushinda kantite yenyewe nilikomande.
Ile ni madharau aibu.
Lakini Zamiri, ni ule binamu yangu mwenyewe anakuvukisha vitu. Ule mwenyewe nilikukutanishaka naye wakati ulikuwa unakosa biashara. Ndio mwenye uko natukana hivi Zamiri.
Oui. Zamiri, kama ndole fournisseur kama mvie kure njo mwenye uko natukana hivi. Vraiment uko maono mimi nakufelicite sana.
Unamfelicite.
Kwa namwambia mubaya, antuka anafanya bien.
Pale kabisa mnavuka mpaka.
Tutavuka mipaka hii wakati babandi na bakorofi wa kule kwenu viko wanatuonelea shie na japo shie huku kwetu tunakuwa ketu watu bazuri.
Oh, ba master, pardon sana kama wakasema soloni ya ba garçon.
Karibu magnifique.
Karibu.
Ndio, merci. One, Zamiri.
Oui, magnifique.
Unaweza nipatie ngine numero ile fournisseur wetu ya bunga?
Nini?
Maki, niko tamtumia franka lakini numero yake niko nayo haipite hata.
Lakini magnifique, unalogewa wala uko bazimu?
Oui? Ah, njoo ai.
Unataka tena batumia zingine franka? Bale bakorofi benye balituma bitu ya mubaya.
Nini ikwendekee?
Hey.
Leo hiyo unasema hivi kabisa. Zamiri, kumbuka bien.
Iko na rezo gani?
Ulikuwa na confiance sana naye de façon kama mtumia franka na biashara biafika hata.
Magnifique, ile ilikuwa ni wakati ya mbele, nilikuwa siyavumbula kama bazaliwa bote wa kwabo mvuye kure ni hatari mama.
Ah bon?
Yo hapa banajifanya makondoro, kumbe ni bambwa mwitu wenye wanararua bila huruma.
Mupenda, maka wewe bibi nakufurahisha.
Tena sana.
Lakini barafiki yangu, inafaa mnakuwa nafanya angalisho sana na masemi yenu. Surtout maneno yanaheshimisha nationalité za wengine. Eh bwana, mkumbuke bien, hii maneno ya chuki hivi ndio zalaka ujeuri na kugawanya watu katika hii region.
Basi njoo nini? Zamiri iko nasema kweli.
Achana na byako Mupenda.
Anasema kweli?
Ndio?
Sasa barafiki yangu, kutokana na hizi maneno za hivi za chuki, ndipo walifika mujeuri ilimwagaka damu katikati ya watu fulani fulani ba mwa hii region.
Maana unatushauria shi tufunge tu mikono, tubaache baendelee kutuescroquer, kututumia bunga ya kuoza, en plus kufranga yetu, kisha na tubakie tu kimya tu.
Ya kuoza.
Shila tuwezi itika hata.
Ah ah, Mupenda uko yululu ae, mabiko ae.
Hapana. Ile ni madharau sana.
Sikia sasa, Zamiri. Unasababu kama na mimi wale community mlikuwa vitu yangu mingi nilikuwa na komande. Ujue kama haikota kosa wale fournisseur wetu.
Ai.
Aha, mimi nabaambia mvula linyeshaka ya ajabu. Ikaribisha vitu vyote mwa ile safari.
Ambo?
Safari yetu abato alipiganishaka. Alifunika na hema mewapi, hema anayo karuka na mupepeo. Ndio vitu vikaribika vile.
Ah bon?
Ambo? Kumbe ndio vile vilikuwaka.
Ah, njoo vile. Na hapa niko nabambia. Ule fournisseur wetu kwa mshida ya nguvu sana. Kweli, kama tumtumie sema franka nilibakia, atahomba. Japo ngitu matumiaka biashara mwa hii region yote. Lakini barafiki yangu, hamuna kama tukichunga bifikie pale, ni kazi ya biashara region mzima ndio itaribika.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.